Waziri wa Afya nchini Tanzania Ummy Mwalimu amesema sasa hivi nchi hiyo ina asilimia 27 ya watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea ambao wamechanja chanjo ya Uviko 19. Ummy amesema anapata kigugumizi kutamka wazi kuwa watu nchini humo waache kuvaa barakoa kutokana na mwenendo wa watu kujitokeza kupata chanjo huku visa vya korona vikiwepo. Hivi sasa nchini Tanzania uvaaji wa barakoa ni kama umepuuzwa kutokana na makundi ya watu hasa katika mikusanyiko kutovaa barakoa kama ambavyo hapo awali walikuwa wakivaa pindi ugonjwa huo ulipotangazwa.
Mheshimiwa Rais, napata kigugumizi kusema tusivae barakoa kwa sababu bado tunapata wagonjwa wa Uviko 19. Mnaweza mkaniuliza mbona nchi nyingine wameondoa barakoa? Ni kwa sababu wamechanja zaidi ya asilimia 70. Ndio maana wenzetu hawavai barakoa kwa sababu asilimia 70 ya watu wao wamechanjwa.
Hadi kufikia Aprili 8, 2022, jumla ya watu waliokamilisha chanjo nchini Tanzania ni watu 3,435,513, idadi ambayo haijaweza kufikisha lengo kwa nchi hiyo kuwachanja watu wake. Waziri Ummy amesema serikali itaondoa takwa la watu kuvaa barakoa ikiwa idadi ya watu waliopata chanjo dhidi ya Uviko 19 itaongezeka na kufikia asilimia 50 kutoka asilimia 27 ya sasa. Hadi kufikia jana Julai 4, wagonjwa 7 waligundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona, huku wagonjwa 6 kati yao wakitokea jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo nitumie pia fursa hii Mheshimiwa Rais kuhimiza Watanzania kupata chanjo dhidi ya Uviko 19 kwa sababu bado ugonjwa wa Uviko 19 upo. Jana tulikuwa na wagonjwa 7 na wagonjwa 6 walitoka mkoa wa Dar es Salaam. Lakini sasa tarehe 1 Julai tulikuwa na wagonjwa 32. Kwa hiyo kidogo napata kigugumizi mnaponiuliza baadhi ya Watanzania tuache barakoa au tusiache. Tungekuwa tumechanja angalau asilimia 50 ningesema tuache barakoa. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kuchanja. Sasa hivi tuko asilimia 27 ya watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea ambao wamechanja. Lakini Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa ya Royal Tour. Watalii wanaangalia moja sasa hivi ya kipimo kikubwa cha sekta ya afya inafanyaje katika nchi ni vaccination rate. Je, ni asilimia ngapi ya wananchi wamechanja? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, katika kuunga mkono juhudi zako za Royal Tour, Watanzania kama tunataka watalii waje, ni lazima tukubali kupata chanjo ya Uviko 19, hususan hatujui kirusi kitakachokuja kitakuja na nguvu gani. Kwa hiyo chanjo hizi ni salama na tunayo sasa hivi chanjo ya JJ ambayo ni dozi moja. Ukipata dozi moja unaendelea.
Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.